Unaangalia MK Media TZ.
Kwa jina naitwa Amina Salmini, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Tandale Kibaoni. Nimefuatana na wanachama wenzangu wa CCM na Watanzania wote wote tukiwa na simanzi na majonzi kwa msiba wetu huu mkubwa uliotupata Tanzania nzima kwa kuondokewa na muasisi wetu, mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa Benjamin William Mkapa. Kwa kweli nilisikitika, nilikuwa na simanzi na majonzi makubwa sana tangu siku tuliosikia msiba wa mheshimiwa wetu huu mpendwa. Kweli tumepata simanzi kubwa sana, mimi nikiwemo mmojawapo, nimeumia sana kwa kweli, pamoja na Watanzania wote kwa ujumla na nchi Afrika nzima. Tuna masikitiko makubwa kumpoteza kiongozi wetu mahiri.
Na je, kuja kwako hapa umeshapata bahati ya kumwaga mheshimiwa?
Kwa kweli, kutokana na hali na jinsi umati ulivyohudhuria hapa, naweza nikasema nimepata, kwa kuwa nimefika uwanja wa Taifa, nimepata bahati ya kuweza kumwaga. Ningependa kuwafahamisha vijana waweze kuiga mfano bora wa kiongozi wetu ambaye ametangulia mbele za haki. Vijana waweze kuwa ni wapiganiaji wa haki kama alivyokuwa mheshimiwa wetu, ukizingatia alikuwa anasimamia masuala ya uchumi na ni mpenda haki, mkweli na muwazi.
Mimi naitwa Raymond Mlaki. Mheshimiwa Mkapa namfahamu tangu alivyochukua madaraka nchi hii mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. Namkumbuka mzee Mkapa kwa sababu mahali hapa tulikuja tena akiwa yeye ni rais, tukiwa tunamuaga Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uwanja huu, na alikuwa ni rais wa nchi yetu ambaye kwa kweli katika wakati wake alianzisha mambo ya ulipaji wa kodi TRA, na alifanya mambo makubwa sana, akatujengea uwanja wa taifa pale mkubwa sana. Kwa kweli ana kumbukumbu kubwa. Kuna daraja linaitwa daraja la Mkapa na alianzisha mambo ya urasimishaji na ubinafsishaji wa mashirika. Kwa kweli Mkapa tutamkumbuka, hatuwezi kumsahau. Tutamkumbuka kwa sababu alikuwa ni mzee wa ukweli na uwazi. Unajua, uongozi ni maandalizi, kwa maana ya kwamba John Pombe Joseph Magufuli rais wetu ni vijana ambao walikuwa wakati ule wa uongozi wa Mkapa. Nakumbuka palikuwa pana wavuvi katika bahari ya Hindi hii walikamatwa na Magufuli akiwa waziri wa uvuvi wakati ule, na wakatoboa hata ile meli. Sasa ile ilikuwa inaonyesha namna gani ambavyo John Pombe Joseph Magufuli alikuwa anaonyesha kwamba ni mtu aliyeandaliwa kufanya kazi kwa uadilifu katika nchi hii. Na utakumbuka kwamba alikuwa ni waziri wa ujenzi. Alitengeneza barabara kipindi kile nchi yote hii, hata wakati wa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo Magufuli ni rais mmoja bora sana.
Kwanza ni kumwombea sana Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Ndio.
Kwa jambo alilofanya kubwa sana kwa sisi wazee wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni rais wa kwanza kukiri kwamba serikali inadaiwa na deni ni kubwa ambalo serikali itailipa kwa awamu, ambayo serikali zote hazikuweza kutamka hilo jambo.
Ndio.
Kwa kweli wazee wa jumuiya walifurahi sana, na yeye alisema kwamba atalipa awamu ya kwanza na awamu inayofuata rais ajaye atalilipa. Na hili swala alizungumza wakati akiwa Mtwara wakati wa Mei Mosi, na tukaanza kulipwa mwezi wa 9, tuanza kulipwa. Hili swala lilikuwa halipo kabisa kwenye serikali. Kweli mambo alifanya ni makubwa sana, tunashukuru sana, alifanya makubwa sana. Yeye sasa hivi ana miaka 82, mimi na miaka 79. Kwa kweli jambo alifanya ni kubwa sana. Wazee wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wana furaha kubwa sana juu ya huyu bwana, na wanamwombea dua sana kubwa sana. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Na tunaomba rais leo kwa sasa afate ukweli na uwazi. Kama leo kuwa Mwana Mkapa. Mwana Mkapa alifanya mambo makubwa sana. Alikuwa mkweli ambaye alithubutu kuitamka kwamba serikali inadaiwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki na hela ni kubwa. Na hii swala tunaomba wenzetu pia rais wa sasa alione kwamba ukweli na uwazi ni kitu cha muhimu sana. Nashukuru sana kwa hili.
Unaangalia MK Media TZ.